Leo nakuletea kisa cha kweli kinachomhusu kijana Tom. Tom anaamua kushare na sisi simulizi yake ya kweli kabisa iliyomtokea kwenye maisha yake. Tom aliheshimika. Hakuna mtu aliyechezea shughuli zake kutokana na uhusiano mzuri aliokuwa nao na viongozi serikalini. Tom alikuwa kama mdhamini wa chama tawala. Hakuna mtu ambaye hakumfahamu Tom. Kila alipopita watu walimnyoshea vidole. Tom anatuambia alikuwa na marafiki wengi kupita kiasi, na ilipotokea akakaa peke yake kwenye baa au hoteli, ndani ya dakika 2 tu tayari alishazungukwa na watu. Kila mtu alikuwa anaagiza kile anachotaka kutumia, kwa sababu kwa Tom yeye hakuwa na tatizo kabisa kwenye upande wa fedha. Pesa alikuwa nayo, alikuwa analipia tu. Chochote unachokitaka wewe agizia, Tom alikuwa analipa. Tom anatuambia tabia hii ilimfanya awe na wapambe wengi sana kila anapokwenda. Alikuwa akilindwa na watu ambao hata hakuwapa kazi hiyo. Tom anasema hayo ndiyo yaliyokuwa maisha yake. Lakini vitu vyote hivyo havikuwepo tena. Vitu hivyo havikuwepo tena. Alijikuta amelala kitandani kwa miaka 5 bila kuwa na fahamu. Alikuwa amepooza mwili wote isipokuwa kichwa tu. Tom anasema marafiki wote aliokuwa nao walimkimbia. Kila mtu alifikiri ya kwamba Tom angekufa wiki ya kwanza tu, lakini aliendelea kuwepo mpaka mwaka ukaisha, ukaja mwaka wa pili, hatimaye mwaka wa tatu akiwa hana fahamu. Tom anasema fedha zote alizokuwa nazo zilikuwa zimetumika kumtibu kwenye hospitali mbalimbali duniani bila mafanikio yoyote. Hatimaye mke wake mrembo Mayasa Kamani, ambaye kwa hakika waliponda maisha kwa pamoja wakati wa raha, alikuja kumbwaga kwenye hospitali ya Muhimbili. Kisha Mayasa akaingia mitini akiwa ameuza kila kitu kilichokuwa kimemilikiwa na Tom. Tom anaendelea kutuambia, anasema mama yake mjane Biboke Wambura ilibidi asafiri kutoka nyumbani kwao Tarime kuja kumuuguza mwanae. Lakini mama yake hakudumu sana, akawa amefariki kwa ugonjwa wa shinikizo la damu. Lakini wakati huo Tom yeye akiwa hana fahamu, mama yake alizikwa na halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam kwenye makaburi ya Kinondoni, kwani haikuwepo hata senti moja ya kutosha kusafirisha maiti yake kwenda Tarime. Tom anasema aliendelea kubaki kitandani peke yake. Marafiki zake wala hawakuulizia anaendeleaje. Wauguzi wala hawakujishughulisha na yeye, wakijua alikuwa ni mtu anayesubiri siku yake ya kufa. Kwa miaka 2 zaidi aliendelea kulala kitandani. Tom anaendelea kutusimulia. Anasema ilikuwa ni asubuhi siku ya Jumapili, wodi ya Mwaisela ikiwa kimya kabisa, wagonjwa wakiwa wametulia vitandani mwao. Mwanamke mwembamba mrefu, afya yake ikiwa imedhoofika, alikuwa akimgeuza Tom pale kitandani ili amuoshe, sababu alikuwa amejisaidia kwenye mashuka. Hakuwa muuguzi yule bidada, bali alikuwa ni mtu tu aliyejitokeza kumtunza Tom baada ya kukosa ndugu hata mmoja. Yule dada alishangaa pindi pale Tom alipokuwa amefumbua macho yake. Lilikuwa ni jambo geni kabisa ambalo hakulitegemea kutokea. Alishtuka na kumwachia Tom. Tom alizungusha macho yake huku na kule. Alizungusha macho yake mule chumbani, na baadaye alimkazia sana macho mwanamke yule aliyekuwa akimsaidia pale kitandani. We malaya, nani amekwambia uje nyumbani kwangu? Hivi we mwanamke usikii? Nilishakwambia sikupendi. Kwa nini unanifuatilia? Ondoka hapa. Mayasa akikukuta utasema nini? Unataka kunichonganisha na Mayasa wangu? Ondoka upesi, nitakupiga. Tom anasema aliongea maneno hayo akijaribu kunyanyuka pale kitandani, lakini alishindwa. Hapo ndipo akagundua ya kwamba hakuwa na hisia hata kidogo, kuanzia shingoni hadi miguuni. Hakuelewa ni kitu gani kimemtokea maskini Mungu. Tom, Tom, tulia kwanza. Huelewi kilichotokea ndani ya miaka 5 iliyopita Tom, huelewi. Niko hapa kitandani kwako.
Kwa sababu nilicho nacho moyoni mwangu, nilicho nacho moyoni juu yako ni zaidi ya neno nakupenda Tom, ni zaidi ya mapenzi. This is beyond love, Tom. Niko hapa kwa sababu nakupenda Tom. Tom, nakupenda. Aliongea mwanamke yule huku akibubujikwa na machozi. Tom hakuwa na habari ya juu kilichotokea maishani mwake. Hakuelewa alikuwa amelala kitandani bila fahamu kwa muda wa zaidi ya miaka 5. Fikra zake zilimtuma Tom kuhisi alikuwa amelala kitandani nyumbani kwake, mahali ambapo alishampiga marufuku Mariam kufika. Tom alipozungusha macho yake huku na kule ndani ya chumba alicholala, aliwaona watu wengine wakiwa juu ya vitanda na harufu ilikuwa ni mbaya tofauti kabisa na nyumbani kwake. Akaelewa alipokuwa amelala ni hospitalini. Mara moja alianza kuzivuta kumbukumbu zake Tom juu ya kilichotokea mpaka akajikuta yuko mahali pale. Tom anasema baada ya kukumbuka kilichomkuta, picha iliyokuwa kichwani mwake kijana Tom kwa haraka iliyomjia ni kama kuna kitu kilichotokea. Mwishoni ni yeye akiwa ndani ya gari lake aina ya Vogue, akiwa amefunga vioo vyote huku akipulizwa na kiyoyozi. Mziki laini uitwao Hello wa muziki Lionel Richie ulikuwa ukipigwa taratibu kabisa kutoka kwenye spika ambazo hazikuonekana. Shingoni siku hiyo Tom alikuwa amevaa mkufu uliotengenezwa kwa mchanganyiko wa dhahabu, rubi na almasi ambao thamani yake ilikuwa ni milioni 25. Si hivyo tu, usoni alikuwa amevaa miwani ya jua kutoka kampuni ya Digi. Thamani yake ilikuwa ni milioni 1, saa yake ilikuwa ni ya milioni 5. Nywele zake zilikuwa zimetengenezwa na kuwekwa dawa iliyoifanya zimeremete na kuwa na mawimbi mawimbi. Alipojiangalia kwenye kioo kilichokuwa juu mbele yake kwenye gari, alitabasamu Tom na kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyomuumba, akiwa ni kijana mwenye kuvutia. Yeye mwenyewe aliamini hakuwepo mwanamke wa kupindisha kama angeamua kumtokea. Tom anaendelea kukumbuka, anasema ya kwamba alijiangalia kupitia kwenye kioo hicho, alifanikiwa kuona gari nyeusi aina ya RAV4 ikija nyuma yake. Hakulitilia maanani sana, akiamini mwenye gari hilo alikuwa na safari zake, na alipojaribu kuangalia vizuri, alimwona msichana mzuri akiwa amekaa nyuma ya usukani. Tom alizidi kukumbuka ya kwamba alikanyaga mafuta gari lake, lakini lile gari la nyuma lilizidi kumfuata kiasi cha mita 10 tu nyuma yake, mpaka kafika kwenye lango la kuingilia kwenye jumba lake la kifahari eneo la Mikocheni jijini Dar es Salaam. Alikanyaga breki Tom na kubonyeza kitufe fulani kando ya mlango, lango kuu, ili liweze kufunguka aingize gari lake. Ghafla bila kutegemea, Tom kabla hajakanyaga moto, lango likiwa wazi, alishangaa anawaona watu wawili waliovaa kininja wakiwa wamesimama kila upande wa gari lake. Mmoja akapiga dirishani na kumwambia fungue. Mshtuko mkubwa aliupata Tom, akaanza kutetemeka akiwa hajui nini cha kufanya. Akiwa katika hali hiyo, akifahamu kabisa alikuwa ametekwa, mmoja wa watu hao waliotoka kwenye gari lililokuwa nyuma yake Tom alipiga kioo cha dirisha kwa kitako cha bunduki, chote kikavunjika. Tom akawekewa mdomo wa bunduki aina ya SMG shingoni. Ndugu yangu, naomba usiniue. Kama ni gari chukua, niachie roho yangu. Niko tayari kukuongezea na vitu vyote vya thamani nilivyovivaa na hata fedha ya mafuta kama utahitaji nitakupa. Sihitaji pesa yako. Nimefuata roho yako. Nani amekutuma? Hilo sio swali. Tom aliendelea kukumbuka. Kilichofuata baada ya hapo ni milio miwili ya risasi, moja ikizama kichwani mwa Tom na nyingine shingoni. Alianguka kwenye kiti huku akitokwa na damu nyingi sana. Majambazi wakamchukua na kumtupa nje ya gari. Wote wawili wakaingia ndani na kuondoka na gari lake kwa kasi ajabu. Tom akawa ameachwa amelala ardhini akivuja damu nyingi bila kuwa na fahamu. Wakati hayo yote yakitokea, ilikuwa ni saa 3:30 za usiku, kwani alikuwa akiwahi nyumbani kuangalia taarifa ya habari ya ITV saa 4 kamili usiku.
Hiyo ndiyo ilikuwa kumbukumbu ya mwisho iliyomjia kichwani mwake Tom baada ya kujaribu kukumbuka ilikuwaje akawa hospitalini. Kichwani mwake alifikiri tukio la kuvamiwa lilitokea jana yake. Kumbe alikuwa amelala kitandani kwa miaka 5 mfululizo bila kuwa na fahamu, akiwa amezungushwa huku na kule duniani kutafuta matibabu. Uingereza, Marekani, Ujerumani, India, kote walishindwa kumsaidia. Ndipo aliporejeshwa nyumbani Tanzania. Mkewe Mayasa akambwaga hospitali ya Muhimbili na kutokomea akiwa ameuza kila kitu na kumwacha masikini. Yuko wapi mke wangu Mayasa? Tom, Mayasa hakupendi wewe. Alipenda mali zako Tom. Zilipokwisha akaamua kukukimbia. Mimi niko hapa pembeni mwa kitanda chako kwa sababu nilivyokueleza. Kwangu ni zaidi ya mapenzi na kupenda Tom. Aliongea Mariam huku akilia kwa uchungu. Kumbukumbu za mambo yote ambayo Tom alimfanyia zilimjia. Alimwangalia Tom kwa hasira na hasira ikampanda Mariam. Lakini akakumbuka neno la mwisho alilolisema kabla hajatoka porini, ya kwamba nimemsamehe Tom. Msikilizaji, simulizi yetu ilikuwa bado haijaanza. Huo ni utangulizi tu. Ninayekusimulia naitwa ANKOJ kutoka hapa Simulizi Mix, na hii inapatikana kwa haraka zaidi kwenye application ya SMix App. Ipakue sasa ili uweze kupata simulizi hii. Karibu katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii inayoitwa Tom na Mariam. Nini kilijiri kwenye maisha yao? Kwa nini Tom hali hiyo imkute akiwa kitandani? Yapi yaliyotokea? Mambo gani Mayasa ameyafanya na kwa nini Mayasa amkimbie Tom? Yote hayo tuanze kwenye simulizi yetu hii inayoitwa Tom na Mariam. Kwa hakika utahuzunika, utajifunza, utalia, lakini yote kwa yote ni kwa lengo moja tu la kuhakikisha unajifunza kwenye hiki kisa cha kweli cha kijana Tom. Karibu. Hali ya hewa ilikuwa tulivu katika jiji la Dar es Salaam. Watu wengi walikuwa wakirejea majumbani mwao kutoka makazini. Giza lilikuwa limeshaanza kuingia. Katika wakati kama huo, watoto wengi wa maeneo ya Vingunguti, Manzese, Tandika na kwingineko walikoishi watu wenye maisha ya kawaida walikuwa wakiogeshwa tayari kwa chakula cha usiku na kwenda kulala. Ndio maana vilio vya watoto wengi ambao hawakutaka kuoga vilikuwa vikisikika. Labda siku ambayo kwenye nyumba nyingi ukipikwa wali, siku hiyo hakuna mtoto aliyelia, akiogopa kuambiwa ya kwamba mpelekeni akalale. Nyumbani kwa mzee Mafta Abdallah, huyu mzee alikuwa na nyumba kubwa yenye vyumba zaidi ya 15 vilivyojaa wapangaji. Hali hii ilikuwa tofauti. Watoto walikuwa bado wakicheza, walikuwa wakiendelea kukimbizana huku na kule maeneo ya uani. Nyumbani kwa mzee Mafta Abdallah aliyekuwa na nyumba kubwa yenye nyumba zaidi ya 15 vilivyojaa wapangaji. Katika nyumba hii hali ilikuwa tofauti kidogo. Watoto walikuwa bado wakicheza na kukimbizana huku na kule maeneo ya uani. Miongoni mwa watoto hao alikuwepo Mariam pamoja na Thomas. Mariam akiwa mtoto wa mwenye nyumba na Tom akiwa ni mtoto wa Bwana Chacha, mpangaji aliyefanya kazi ya ulinzi kwenye kiwanda cha soda cha Pepsi kilichokuwepo huko huko Vingunguti. Tucheze mchezo wa baba na mama, mimi mama, wewe baba. Ilikuwa ni sauti ya Mariam akimwambia Tom. Tom ambaye hakukubaliana na mchezo huo, badala yake akawaita watoto wengine wa wapangaji waungane nao kucheza mchezo wa kujificha na kutafutwa, maarufu kama jina la Kombolela. Watoto wote walikubaliana. Mariam alitakiwa kujifunika na viganja vyake machoni na watoto wengine wote wakaenda kujificha. Tom yeye alikwenda kujificha kwenye kibanda cha kuku. Tayari bado? Mariam aliuliza na wenzie wakamjibu bado.
Tayari bado? Mariam akapaza sauti kwa mara ya pili mfululizo na wenzake wakamwambia tayari. Sauti za watoto zilisikika kutoka sehemu mbalimbali walizokuwa wamejificha wakimwambia Mariam tayari, anza kututafuta. Mariam alianza kuwatafuta mmoja baada ya mwingine. Ndani ya muda nusu saa alishawaona wote, lakini alibaki Tom peke yake hakumwona. Mariam hakukata tamaa, alizunguka huku na kule kufunua kila sehemu akimtafuta Tom, lakini hakumpata. Mwishowe giza likaanza kuingia, watoto wengine wakaanza kuchukuliwa na wazazi wao kwenda kuogeshwa. Labda kwenye nyumba za kuku, alijiuliza Mariam, ambaye kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 7, mwanafunzi wa darasa la kwanza shule msingi Vingunguti. Na Tom alikuwa na miaka 10, mwanafunzi wa darasa la pili katika shule hiyo hiyo ya Vingunguti. Taratibu Mariam alianza kulisogelea lile banda la kuku. Ndani yake hapakuwa na kuku hata mmoja, wote walishakufa. Akapiga magoti chini Mariam na kuanza kutambaa akiingia ndani mule. Macho yake hayakuamini alipomwona Tom amelala kwenye kona. Akataka kupiga kelele Mariam kwa sheria ya kwamba amemwona. Kabla hajafanya hivyo, kiganja cha Tom tayari kilishaufunika mdomo wa Mariam kumzuia asiseme chochote. Mimi baba, wewe mama. Sawa. Sawa. Tulale kama vile baba na mama. Sawa. Karibu wapangaji wote wa mzee Mafta walikuwa na chumba kimoja wakiwa wamegawa katikati kwa pazia ili watoto walale upande wa pili. Kwa mwenye mtoto mmoja, kama ilivyokuwa kwa Chacha na mkewe, hawakuona sababu ya kufanya hivyo. Walilala na mtoto wao chumba kimoja, wakijidanganya ya kwamba walikuwa ni watoto wadogo wasioelewa chochote, jambo ambalo halikuwa na ukweli. Katika umri wa miaka 10, Tom aliona kila kitu ambacho wazazi wake walikuwa wanafanya usiku, wakiamini ya kwamba Tom alikuwa yupo usingizini. Hicho ndicho alichotaka kukifanya Tom kwa Mariam. Mariam alipanda juu ya Tom. Mariam, Mariam, Mariam. Ilikuwa ni sauti ya Bi Mwamtumu Mafta, mke wa baba mwenye nyumba, akimtafuta mwanae mwishowe ili aoge. Mariam hakuitikia, aliendelea kubaki kimya, Tom akiwa juu ya kifua chake bila kuelewa jambo alilokuwa akilifanya. Kwao kilichokuwa kikitokea ni kuwaigiza baba na mama bila kuelewa maana yake. Mariam, aliendelea kuita, lakini sauti ya mtoto wake haikusikika. Ghafla alipita kando kando ya banda la kuku, alisikia minong'ono ya watoto. Baba Adija, niache, niache mwenzio, watoto hawajalala. Aliposikia hivyo moyo wake ulimshtuka sana, akarudi kinyumenyume mpaka kwenye kibanda hicho cha kuku. Akasikia sauti ya mtoto wa kiume. Ah, we mama Tom. Ni Tom? Nimeshalala bana. Sogea huku, sogea. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Tom akimuigiza baba yake. Mama yake Mariam hakuamini masikio yake baada ya kuhakikisha kabisa ya kwamba ni binti yake mdogo wa miaka 6 na mtoto wa mpangaji wake waliokuwa ndani ya kibanda cha kuku wakifanya mambo yasiyolingana na umri wao. Mamake Mariam alikimbia mbio mbio hadi ndani kwenda kumwita mume wake. Mume wangu, hebu sikiliza mwenye kinachoendelea ndani ya hili banda. Mama Mariam alimwambia mume wake, ambaye baada ya kutega sikio naye pia hakuamini yale aliyokuwa anayesikia. Lilikuwa ni jambo la ajabu mno. Hasira zikampanda yule mzee. Hebu kawaite wazazi wa Tom. Huyu mtoto wao anataka kuniharibia binti yangu. Mtoto wa miaka 10 kashaanza mambo yake kipumbavu kabisa. Wallahi, mtahama humu ndani ya nyumba yangu. Lazima wahame.
Mzee Chacha na mkewe walipoitwa hata wao hawakuamini walichokiona. Walishindwa kuelewa ni lini Tom alikuwa amejifunza jambo la hatari kiasi hicho. Alikuwa ni mdogo mno Tom kuelewa mambo ya watu wakubwa. Hakuwa na habari ya kwamba kila kitu alichokuwa anakifanya chumbani wakidhani Tom amelala, yeye alikuwa anaona, na ndicho alichokuwa anakifanyia kazi kwa Mariam. Hizi nyumba zetu za kupanga hizi, kulala chumba kimoja na watoto ni balaa. Inaleta shida sana kwenye malezi. Unaongea kitu gani we mzee Chacha? Unaongea kitu gani? Kwa hiyo unataka kutoa kisingizio ya kwamba nyumba ya kupanga ndio imemfanya mwanao atake kuniharibia binti yangu? Usinitanie wewe. Jiandae kuhama kwangu. Siwataki tena kwenye nyumba yangu. Siwataki, nimesema. Mzee Mafta alifoka sana, ambaye ni baba yake Mariam. Mzee Chacha pamoja na mkewe wakaweka mikono yao midomoni kwa mshangao. Hawakuamini kauli walioisikia kama kweli ililingana na kosa walilofanya mtoto wao. Maneno hayo hayakuwa ya utani. Babake Mariam, Mzee Mafta, aliandika notes ya kuwakabidhi siku hiyo hiyo, akiwataka wahame ndani ya nyumba yake. Hawakuwa na la kufanya zaidi ya kukubali. Swala likawa ni wapi wangehamia. Miezi mitatu baadaye notes yao ilipokwisha, walihamia kwenye nyumba nyingine jirani kabisa na shule ya msingi ya Vingunguti, mwendo wa kama dakika 5 tu kufika shuleni. Tom alifurahia, lakini akawa na masikitiko mengi moyoni mwake kwa sababu ya kutenganishwa na Mariam. Alikuwa amemzoea sana Mariam kucheza naye. Mzee Mafta, babake Mariam, pamoja na mkewe walifikiri kuwatenganisha Tom na Mariam ingesaidia, jambo ambalo halikuwa kweli. Ukaribu wao hawa watoto uliendelea kama kawaida wakiwa shuleni. Waliongea, walicheza na kufurahi pamoja, lakini hawakudiriki tena kufanya mambo yaliyowasababishia wachapwe. Tom aliogopa mno. Alama za fimbo bado zilikuwa zipo mwilini mwake, na kila siku aliporejea nyumbani alionywa na wazazi wake kutokujihusisha na mambo hayo tena. Alipewa kila aina ya vitisho Tom ili aogope tendo lile. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Mariam pia, naye alitishwa kupita kiasi. Kwa miaka 5 iliyofuata, mpaka Tom anamaliza darasa la 7, hawakuwahi kabisa kuongelea swala la mapenzi. Alifaulu kwenda kidato cha kwanza kwenye shule ya sekondari ya Ukonga. Hapakuwahi kutokea mwanafunzi mwingine aliyefaulu vizuri kiasi hicho. Alisifiwa na kila mwalimu. Alipewa zawadi mbele ya wazazi na wanafunzi wote, na wakatakiwa waige mfano wake. Ilikuwa ni heshima kubwa mno kwa mzee Chacha pamoja na mkewe kusimamishwa mbele ya wageni wote waalikwa siku ya kuwapongeza wanafunzi wote waliofaulu. Hongera sana Tom, Mariam alimwambia Tom baada ya sherehe hiyo. Asante. Inabidi pia nawe uongeze bidii. Una uwezo wa kufanya vizuri. Jiepushe na mambo yaliyosababisha tukachapwa baada ya kufumwa kwenye nyumba ya kuku. Si unakumbuka? Badala ya kujibu, Mariam alitabasamu na uzuri wa sura yake Mariam ukaonekana. Kimoyomoyo Tom akakiri ya kwamba Mariam alikuwa ni msichana mzuri na kuweka ahadi ya kwamba kama akifanikiwa kufanya vizuri katika masomo yake na kufika chuo kikuu, hatimaye akipata kazi nzuri angemoa Mariam. Hakutaka kuyaweka maneno hayo wazi kwa Mariam. Alitaka kila kitu kibaki kuwa siri mpaka wakati mwafaka ufike. Nitajitahidi sana kufuata nyayo zako Tom. Sababu ya umasikini hata kutimiza mahitaji ya shule ilikuwa ni kazi ngumu kwa kijana Tom. Baba yake alijitahidi kufanya mpaka kazi za kuzibua mitaro. Alifanikiwa kupata ada peke yake mpaka zikawa zimebaki siku 4 shule ifunguliwe. Tom alikuwa hajapata sare za shule wala godoro. Hakuwa na mahali pa kukimbilia Tom. Ikabidi amfuate Mariam na kumweleza kilichotokea. Msichana huyo alimchukua Tom mpaka kwa baba yake.
Alilia Mariam akiomba amsaidie Tom. Alilia sana Mariam akimwomba baba yake amsaidie Tom. Kwa kumwonea huruma mwenzie, mzee Mafta alimnunulia Tom mahitaji yote yaliyobaki na kuondoka kwenda shuleni siku 4 baadaye. Nakushukuru sana Mariam. Bila wewe sijui kama ningekwenda shule. Nitakumbuka sana mchango wako. Nitakumbuka sana mchango wako kwenye maisha yangu. Usijali Tom. Nahisi moyoni mwangu kuna upendo wa aina fulani kwako. Kweli? Ndiyo. Basi tuangalie kitu gani Mungu ataleta mbele ya safari yetu. Mariam alikuwa amefanya ndoto yake itimie. Kwa upande wa Tom, aliona Mariam ni kama malaika mkombozi, kwani bila yeye asingeweza kuendelea na masomo ya sekondari. Tom alimshukuru sana Mariam kwa yote yaliyotokea. Alimshukuru sana. Nyumbani Tom aliwasimulia wazazi wake jinsi alivyopata msaada. Hata wao hawakuwa tayari kuamini kama babake Mariam aliyewafukuza kwenye nyumba, sababu Tom na Mariam walikutwa ndani ya nyumba ya kuku wakicheza mchezo wa baba na mama. Ndiye huyo huyo eti aliyempa fedha mtoto wao kukamilisha mahitaji yote ya shule. Tom alisindikizwa na wazazi wake hadi Ukonga, akakabidhiwa kwa walimu wake. Ulikuwa ni mwanzo mpya wa maisha yake. Kwa alivyokuwa amevaa Tom, haukuhitaji maelezo yoyote kuelewa ya kwamba alikuwa ni mtoto wa masikini. Alibezwa Tom, alipuuzwa na wanafunzi wenzake, wengi wao wakiwa ni watoto wa matajiri katika jiji la Dar es Salaam. Hii ilimtia Tom hasira na uchungu, lakini hakutaka kulipiza kwa mtu yoyote. Nguvu zake zote zikaishia kwenye masomo, ingawa alitegemewa na wanafunzi wenzake kweli kweli. Miezi mitatu baadaye, walipofanya mtihani wa majaribio, matokeo aliyoyapata Tom yaliwashangaza walimu mpaka wanafunzi. Alishika nafasi ya kwanza akiwa amepata alama 100 katika kila somo. Heshima ilianza kupanda kwa Tom. Wanafunzi walianza kumsogelea na kumfanya rafiki wakimtaka msaada. Hakuna kinyongo, Tom alikuwa tayari kumsaidia kila mwanafunzi aliyeomba, tena bila hata masharti. Idadi ya marafiki kwa Tom ikaongezeka na Tom akazoea shule, ingawa hakumuondoa Mariam katika akili yake. Kila siku alikuwamo akimuwaza wakati wa kula, kunywa na hata kulala. Alikuwa ni mtu muhimu sana kwake. Tom alimuwaza sana Mariam. Shule ilipofungwa, Tom alirejea nyumbani kwa wazazi wake. Baba yake alikuwa bado akiendelea na kazi ile ile ya ulinzi kwenye kiwanda cha soda cha Pepsi. Na mama yake Tom alifanya kazi ya kuponda kokoto. Hiyo ndiyo kazi ambayo Tom alichagua kufanya ili kupata fedha za matumizi shuleni endapo shule ikifunguliwa. Kila siku asubuhi Tom aliondoka nyumbani na mama yake kwenda sehemu ilipokuwa ikijengwa barabara. Tom alikuwa anachukua mawe kisha kuyasomba hadi karibu na nyumbani kwao, ambapo walianza kuyaponda-ponda kwa kutumia nyundo. Kila siku Tom alifanya kazi hiyo pamoja na mama yake bila hata ya kuchoka. Mama, kazi hii mpaka lini? Hatuna jinsi mwanangu. Lakini mama, nitakuja kuwapumzisha wazazi wangu, kwani mmehangaika muda mrefu sana mama. Jitahidi tu kusoma mwanangu. Nitafanya hivyo mama. Tom alitamani sana kumwona Mariam, lakini aliogopa kwenda kwa kina Mariam. Kumbukumbu za kusababisha wazazi wake wafukuzwe kwenye nyumba bado ziliendelea kuisha akilini mwake Tom. Lakini mwisho alipokumbuka wema wa Mariam pamoja na wazazi wake waliompa fedha za mahitaji ya shule, aliamua kuweka hofu pembeni Tom na kumwaga mama yake asubuhi moja na kutembea kwa miguu mpaka nyumbani kwa kina Mariam. Ilikuwa ni siku ya Jumapili ambayo hapakuwa na uwezekano wa Mariam kutokuwepo nyumbani. Shikamoo mama.
Alisalimia Tom baada ya kufika nyumbani kwa kina Mariam, na hiyo ilikuwa ni salamu kwa mamake Mariam. He, marhaba. Nani huyo? Tom? Ndiyo mama. He, karibu mwanangu, habari za shule? Nzuri tu mama. Umeongezeka urefu? Asante mama. Hamjambo hapa nyumbani? Hatujambo. Mama, Nimekuja kuwapa shukrani zangu kwa wema mlionitendea. Sijui baba yupo? Ah, hapana, babako ametoka asubuhi. Usijali mwanangu, tulikuwa tukitimiza wajibu. Mbona sisi tulishasahau? Mimi nakumbuka mama. Nimemkuta Mariam. Yupo? We Mariam. Mariam? Abe mama. Njoo huku nje, kuna mgeni. Ukimya ulitokea baada ya Mariam kutokeza nje. Alipomwona Tom alifurahi sana Mariam. Alirukaruka juu na kushangilia huku akimkimbilia, lakini alipomfikia alishindwa kumkumbatia baada ya kuona macho ya mama yake yakimwangalia kama vile alitaka kujifunza kitu. Walishikana mikono na kusalimiana kwa heshima. Kama alivyofanya kwa mama yake, Tom pia alimshukuru Mariam kwa wema aliyomtendea na kumtaarifu ya kwamba alikuwa amefunga shule lakini alikuwa akiendelea vizuri. Pia akachukua kadi yake ya matokeo na kumwonyesha. Hey, Tom, umekuwa wa kwanza. Ndiyo. Umekuwa wangapi mwanangu? Aliuliza mamake Mariam. Wa kwanza mama. Tom ana akili sana. Hongera Tom. Asante. Wewe unaendeleaje? Vizuri, ingawa sikuwa wa kwanza, nilishika nafasi ya 10. Hongera pia. Jitahidi mpaka uende sekondari. Waliongea mengi, lakini mamake Mariam hakutaka Tom aondoke. Alikuwepo akisikiliza kila kitu kilichotoka mdomoni mwao. Tom alipoaga, mamake hakumruhusu Mariam amsindikize. Walishikana mkono na ndipo Mariam alipoondoka kurudi ndani, huko akimshuhudia Tom akitembea kwenda nyumbani kwao. Fikra za mapenzi zilikuwa zikijengeka ndani ya mioyo ya watoto hawa. Hakuna kilichokuwa kimebadilika siku walipofumwa ndani ya nyumba ya kuku, pamoja na kuwatenganisha baada ya wazazi wa Tom kufukuzwa nyumbani kwa babake Mariam walipokuwa wamepanga, lakini bado waliendelea kupendana watoto hawa. Nyumbani Tom alimsimulia mama yake kila kitu akiponda kokoto. Siku hiyo kazi hazikufanyika sawa sawa. Akili yote ilikuwa kwa Mariam. Tom alimfikiria sana Mariam. Kila aliponyanyua nyundo juu, alimfikiria kila alipoishusha chini na kuvunja jiwe. Ubongo wake ulijaa neno Mariam, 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 Mariam. Tom aliamini ya kwamba upendo aliokuwa nao, huyo ndiye msichana aliyemfaa hata baada katika maisha yake. Ingawa alikuwa bado ni mtoto mdogo, Tom alijikuta akifikiria hivyo, akiamini upendo aliokuwa nao Mariam ulikuwa ni wa kweli. Mtoto tajiri kumpenda masikini haikuwa jambo rahisi kukutana nalo. Maisha yaliendelea. Mara kwa mara Mariam alielekea kwenye masomo ya ziada. Alipita sehemu ambapo Tom na mama yake walikuwa wakiponda kokoto. Mariam alimuonea sana huruma Tom, lakini hakuwa na jinsi ya kumsaidia zaidi ya kuchukua sehemu ya nauli yake na kumwachia ili yeye na mama yake waitumie kununua chakula pamoja na maji. Huu ulikuwa ni upendo wa ajabu. Hata mama yake Tom alikiri ya kwamba Mariam alikuwa na moyo wa tofauti kabisa na watoto wengine wa matajiri ambao yeye anawafahamu. Kwa jinsi baba yake alivyokuwa na majumba mengi hapa Dar es Salaam, lazima angekuwa na maringo ya kutisha. Mama, Mariam hayuko hivyo, ana moyo wa huruma sana Mariam. Basi endeleeni na uhusiano huu, msigombane wala msije kuudhiana, sawa mwanangu? Sawa mama, nimekuelewa.
Shule zilipofunguliwa, Tom aliagana na Mariam kurejea shuleni, ambapo kazi ilikuwa ni moja tu, kusoma ili kulinda heshima aliyokuwa nayo. Na pia aliamini hiyo ndiyo njia pekee ya kumfikisha juu na kuendelea kuheshimiwa zaidi na jamii iliyomzunguka. Hata kama akiwa mkubwa, hakutaka maisha kama ambayo yeye na wazazi wake waliishi. Alipenda sana kubadili historia, awe mtoto wa maskini aliyefanikiwa na kuwatia moyo watoto wengine ambao wangekuwa katika maisha kama ya kwake, ili kuonyesha ya kwamba mafanikio ni ya kila mtu aliyekuwepo duniani. Utaratibu uliendelea kuwa ule ule. Nafasi ya kwanza ilikuwa ni ya kwake mpaka anamaliza kidato cha kwanza na kuingia kidato cha pili kijana Tom. Kila mtu alimpenda. Walimu walimfurahia Tom na waliamini kabisa ni yeye ndiye angeweza kuiletea heshima shule yao kwenye mitihani ya kidato cha nne kama angekuwa anaendelea na kasi hiyo hiyo. Kidato cha pili kilikuwa ni kizuri sana kwa Tom, hasa kwa kuwa na Mariam pia alikuwa amefaulu na kujiunga na shule hiyo hiyo kwa kidato cha kwanza. Yeye ndo angekuwa mwenyeji wake. Furaha ilikuwa imeongezeka. Wasichana wote walionekana kuwa karibu na Tom wakimtaka kimapenzi. Tom hakusita kuwatambulisha kwa Mariam ili wajue paka alikuwa ameingia, panya wote inabidi waondoke. Huyu ndiye Mariam ulikuwa ukimwongelea? Wasichana walimuuliza Tom na Tom akajibu ndio. Ni mzuri. Asante. Hata mimi pia najua kwamba ni mzuri. Naam, urafiki wao ulizidi kukomaa na matatizo ya Tom kiuchumi yakapungua, kwani Mariam alimsaidia Tom kwa kila kitu. Kila alichotumiwa Mariam, iwe ni chakula, dawa ya meno ama fedha, waligawana na Tom kutumia pamoja. Huu ni upendo uliotukuka. Shukrani zake kwa Mariam alizitoa kwa njia ya kumfundisha masomo ambayo yeye alikuwa ameshayapita kwenye kidato cha kwanza. Yeye pia Mariam alianza kufanya vizuri. Alishika namba 1 kwenye kila mtihani. Hii iliwafurahisha sana wazazi wake Mariam kiasi ya kwamba walipokuwa wanakuja shuleni kuwatembelea, ilikuwa ni lazima waonane na Tom kumpa shukrani zao. Tunashukuru sana Tom, na tunaomba utusamee kwa yale yote yaliyotokea ukiwa mtoto mdogo. Nafikiri wazazi wako huwa wanaliongelea sana swala hili. Yalishapita hayo wazazi wangu, ulikuwa ni utoto tu ule. Basi ni vyema, endeleeni hivyo hivyo. Kila tutakavyokuwa tunamtumia Mariam, pia tutakuwa tunakupa na wewe. Asante sana, asante sana wazazi wangu. Hiyo ikawa ni kama ruhusa kwao. Mapenzi yaliongezeka kwa Tom na Mariam, ingawa hawakudiriki hata siku moja kubusiana wala kufanya ngono, na hakuna hata mmoja kati yao aliyewahi kumwambia mwenzake anampenda kingono. Tom na Mariam walikuwa ni marafiki wa kweli ambao kwao neno mapenzi lilikuwa ni zaidi ya kufanya tendo la ndoa. Msikilizaji, mwaka wa kwanza ukapita wakiwa pamoja. Hatimaye ukaja mwaka wa pili, Tom akaingia kidato cha 4 na kuendelea kufanya vizuri katika masomo yake kuliko ilivyokuwa kwenye vidato vilivyotangulia. Walimu wote walimtegemea Tom kupeperusha bendera ya shule ya sekondari ya Ukonga kitaifa. Nafasi ya kwanza Tanzania nzima waliamini ni ya Tom. Tom, naam, najivunia mafanikio yako. Asante. Na ninajua utafanya vizuri kwenye mitihani yako ya mwisho. Najua akili yangu ni imara kuliko changamoto yoyote mbele yangu. Leo nataka kukuambia kitu. Kitu gani hicho? Nakupenda. Najua unanipenda na mimi nakupenda pia. Sikupendi kama tunavyopendana. Unanipendaje? Vile kivingine. Kivingine aje? Tom, sijakuelewa. Mariam alitumia uwezo wake wote wa kujieleza, akijaribu kutoa kilichomo ndani ya moyo wake ili Tom aweze kuelewa ni kiasi gani alimpenda.
na alikuwa anahitaji nini kutoka kwake, lakini bado Tom alimkatalia. Hakuwa tayari kabisa kujiingiza katika mahusiano zaidi ya uhusiano ule uliokuwepo. Bado alikumbuka picha ya tukio la utotoni walipofumwa ndani ya lile banda la kuku wakiigiza kufanya mapenzi, jambo lililosababisha yeye na wazazi wake wafukuzwe kwenye nyumba ya wazazi wa Mariam kwenda kupanga sehemu nyingine. Bado taswira ile Tom alikuwa nayo kichwani mwake ilimfanya muogope sana Mariam. Hakuwa tayari kukorofishana tena na wazazi wake waliojitolea kuwafadhili kwenye masomo kwa miaka yote aliyokuwa hapo shuleni. No, no, no Mariam, we can't be more than this. Hapana, hapana Mariam, hatuwezi kuwa zaidi hapa. Tafadhali Tom, fikiria mara mbili mpenzi. Yani hata nikifikiria mara 12 bado haitobadilisha chochote. I love you Tom. With all my heart, please accept me as your lover. It's not possible darling. Let's just remain good friends. Help one another to achieve your dreams, okay? I know, I know. Lakini Tom, no, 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 no. Huo ndo ukweli. Hatuwezi kuwa wapenzi Mariam. Wote wawili walikuwa bado ni bikra. Mpaka wakati huo Tom akiwa kidato cha 4 na Mariam kidato cha 3, walikuwa bado hawajakutana na mtu yoyote kimwili. Halikuwa jambo rahisi sana kwa mtu kuamini, lakini huo ndo ulikuwa ukweli. Tom alikuwa amedhamiria kuutunza mwili wake kama ilivyokuwa kwa Mariam mpaka watakapomaliza chuo kikuu. Wote wawili wakiwa wamesahau ya kwamba miili yao ilikuwa ikikua na mihemko kuongezeka. Kilichokuwa kikimtokea Mariam hakikuwa ridhaa yake, ni mabadiliko ya mwili yaliyokuwa yakimsukuma. Alihitaji sana kufanya tendo la ndoa na mtu pekee wa kufanya naye hakuwa mwingine isipokuwa ni Tom. Alimpenda kwa moyo wake wote. Kumkatalia msichana mwenye umbile na sura nzuri kama Mariam ilihitaji moyo. Haikuwa rahisi sana kwa vijana wengi, hasa wa umri kama aliyokuwa nao Tom. Yeye pia mwili wake ulikuwa ukichemka. Ni kweli Tom alivutiwa sana na Mariam kwa kila kitu, lakini alijitahidi kadiri ya uwezo wake kupambana na hisia zote zilizokuwa zikimpata. Mariam alikuwa ni mzuri kuanzia juu mpaka chini, hapakuwa na mahali pa kumkosoa, na kila alipopita mbele ya kundi la wavulana walionekana kupagawa. Hakika alikuwa na mvuto wa kutisha huyu binti. Huo ndio ambao Tom alikuwa akipambana nao. Hakustahimili sana jambo hilo. Mwezi mmoja baadaye alijikuta amepunguza msimamo, kuruhusu angalau wapeane mabusu kwenye kona usiku baada ya kujisomea. Hii ilikuwa ni faraja tosha kwa Mariam, aliyeamini lazima nia aliyokuwa nayo ingetimia. Kila siku usiku ilikuwa ni lazima wafanye jambo hilo kabla ya kwenda kulala. Jambo pekee ambalo Tom hakuwa tayari kulitenda ni ngono. No, siwezi Mariam. Nilishaweka nadhiri ya kutokukutana na mwanamke mpaka niingie chuo kikuu. Tom alimwambia Mariam siku moja wakiwa gizani kabla ya kwenda kulala. Alikuwa akishinikiza wakutane kwenye choo cha shule na kufanya tendo hilo la ngono. Tom, kidogo tu, wala haitochukua muda. Nakupenda Tom, tafadhali nikubalie. Unaweza ukapata mimba, alafu wazazi wako watanichukia tena. Mariam, huyo ni shetani, lazima upambane naye. Ukimruhusu sana hutomaliza masomo yako. Ni afadhali umekutana na mimi ninayekupa ushauri. Nina kondom Tom, tutatumia kondom. Umeitoa wapi? Nilipewa na msichana mmoja kule darasani kwetu. Hata kama una kondom, hata zikiwa 100, siwezi kukubali tendo la ndoa kabla ya ndoa. Ni dhambi Mariam. Tom, utabaki kwenye msimamo huo mpaka lini? Mbona wenzetu wanafanya na wanafunzi wengine pia wananitafuta mimi kila muda na wakatalia. Naomba uendelee kuwakatalia hivyo hivyo. Hiyo ni kwa faida yako Mariam. Msimamo wa Tom uliendelea kubaki huo huo mpaka mwisho wa muhula ukafika.
Shule ikafungwa na wote wakarejea nyumbani. Alijisikia mshindi moyoni mwake Tom baada ya majaribu makubwa ya Mariam, ambaye tayari alishaanza kuonyesha chuki kwa sababu ya kukataliwa. Wakiwa nyumbani wanaendelea kuwasiliana kama kawaida, wakienda kwenye masomo yao ya ziada pamoja. Wazazi wa Mariam walimfurahia sana kijana Tom. Hawakuwa na hasira wala hawakuwa na wasiwasi naye kwa kitu chochote kile, wakiamini angemsaidia mtoto wao kutimiza ndoto bila kuelewa kilichokuwa kinaendelea kichwani mwa Mariam. Usiku wa manane, wiki moja kabla shule haijafunguliwa, Tom alizinduka usingizini na kelele za mlango ukigongwa. Aliposikiliza vizuri, ilikuwa ni sauti ya mama yake. Halikuwa jambo la kawaida mama yake kumgongea usiku. Ilipotokea kuna shida, ni baba aliyekwenda chumbani. Kwa Tom kumwamsha, hii ilimshtua sana na kumfanya anyanyuke haraka haraka kwenda kufungua mlango akiwa amevaa bukta tu. Vipi mama? Imenibidi tu nikuamshe mwanangu. Kwani kuna nini? Baba yako kawaje? Kalewa, amekupiga? Tom aliuliza kwa mshangao. Mara kadhaa huko nyuma baba yake ilipotokea amekunywa pombe nyingi, alikuwa anamfanyia fujo mama yake hata kufikia hatua ya kumpiga, jambo ambalo Tom hakulipenda hata kidogo. Hapana, hajanipiga, babako anaumwa. Anaumwa? Ndiyo. Nini? Mkojo umekataa kutoka. Anasema tangu jana mchana walinzi wenzake walimrudisha kutoka kazini. Tom hakuongea zaidi wala kuuliza chochote. Alichokifanya ni kuchomoka chumbani na kupita sebuleni akielekea chumbani kwa wazazi wake. Nyumba yao ilikuwa ni ya vyumba viwili pamoja na sebule. Halikuwa jambo la kawaida kwake kuingia chumbani kwa wazazi wake, lakini siku hiyo Tom alilazimika kufanya hivyo. Alimkuta baba yake amelala sakafuni akitupa miguu huku na kule na kulalamika maumivu ya tumbo. Mwili wote ulikuwa umeloa jasho, akitoa harufu kali ya mkojo. Ingawa alijua kabisa ya kwamba Tom hakuwa na uwezo wa kumsaidia, alianza kulia yule mzee akiomba ampunguzie maumivu Mwenyezi Mungu. Hali iliyomchanganya Tom ilibidi amgeukie mama yake aliyekuwa akilia. Mama, tunafanyaje? Twende hospitali mwanangu. Tutapata wapi daladala saa hizi mama? Sijui mwanangu. Tusaidiane kumbeba mpaka stendi. Mungu atajua huko huko. Sawa mwanangu. Naam. Je, ni nini kitaendelea katika hii simulizi ya Tom na Mariam? Usikose katika sehemu ya pili. Niliyekusimulia naitwa ANKOJ. Nikukumbushe tu ya kwamba simulizi hii inapatikana kwa haraka zaidi katika application ya SMix App na imeshafika mbele mbele kabisa.